Nikiongea kama mwananchi, huu ni ukweli kwamba ifikie hatua tuone wawekezaji katika mkoa wetu ni baraka, sio laana. Hiki kitendo ambacho tunaendelea nacho cha muda mrefu huku katika migodi yetu, tunataka kufanya kama vile wawekezaji ni laana kwetu, kwa sababu kama kila mara tunawapeleka kwenye magazeti, saa nyingine tunawasemea vitu ambavyo wanakuwa hawajavikosea wao, nafikiri pia hatuwatendei haki. Lakini pia nikiongea kama mwananchi, niwaombe sana wawekezaji wetu, kwa hawa watakaofikia hatua watakuwa wakweli na wawazi, kwa sababu hata mimi toka kipindi hicho nikiwa nashughulikia nilifanikiwa kuingia ingia mpaka nilikuwa nakaa na intruders wale na watu tofauti tofauti hao, lakini pia kwa hawa hawa wenzetu ambao walikuwa ni wana maeneo yao yanatakiwa kulipwa, na mpaka wengine pia kwa kweli walionewa. Kama kwa mfano kuna eneo ambalo liko pale Kewanja, kuna mzee mmoja ambaye walikuwa wanachimba chimba pale mashimo kwa kina Buhure, na ikafikia hatua wakasema wao wanaingia ndani kwa ndani kuchimba chini kwa chini. Kwa hiyo baada ya kuingia kuchimba chini kwa chini, wale wakazuiliwa kuchimba, walikuwa wanapata shilingi mbili tatu, lakini ikafikia hatua na wao wakanyimwa haki zao kwa sababu ile ilikuwa imeenda chini. Hii pia mtaiangalia kwa sababu ni watu ambao wapo na maeneo mengine yako yenye uhalali na uhalisia. Lakini ndugu zangu, hii tatizo mlisema lishughulikiwe, mtasema ukweli toka kipindi kile, na nakumbuka mimi mliniahidi na mkanituma nenda mpaka nikamleta waziri mkuu, mkisema kwamba mtasema ukweli. Ukweli ni kwamba ni kweli kwamba mpo ambao mna madai yenu ambao ni haki, mnatakiwa mlipwe, ambao ni halali kabisa. Lakini kwa wale ambao mnawajua miongoni mwetu, msiwafumbie macho kama alivyosema mheshimiwa mbunge mwenzangu kwamba hebu semeni ukweli ili kusudi haki zenu zipatikane. Itafikia hatua hili swala litafungwa, mjadala huu utafungwa, wote mtakoswa haki, wale wenye haki na ambao hawana haki, kwa sababu mnawafumbia macho, wote mtakoswa. Nafikiri sijui mnanielewa jamani. Naongea hivi kwa sababu uwekezaji haimaanishi kwamba unadumu mpaka miisho ya dunia. Mnaweza kuwa mnaendelea kudai, wakati mnaendelea kudai bado hamjalipwa, wawekezaji wakawa wameridhika, wametosheka, wakaondoka, wametuachia mashimo na nyinyi mkawa hamjalipwa haki zenu, au sio jamani? Kwa hiyo ni swala ambalo pia nyinyi mnatakiwa mlipeleke spidi, lakini kwa kukubaliana kwamba semeni ukweli. Maana hata kipindi hicho mwanzo tulipoanza kushughulikia mwaka 2016 nakumbuka kitu kama hicho. Wakati huo tukiendelea kushughulikia, kuna watu tena walikuja tena wakaongeza tena tegesha pale mheshimiwa. Mpaka naenda nawaambia, unajua sisi huku tunafahamiana eh? Kwamba jamani.